Asante. Kwa sababu ya muda tunaendelea swali la Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda. Uliza swali lako tafadhali. Mbunge wa Kondoa Mjini.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kondoa Mjini, naomba sasa swali letu namba 242 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo kuhusu umwagiliaji pale Kondoa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edwin Mgante Sanda, mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka 2010-2011 serikali kupitia idara iliyokuwa ya umwagiliaji chini ya Wizara ya Kilimo ilitumia shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuendeleza miradi ya umwagiliaji ya Kisese, Kidoka na Mongoroma Seria katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa wakati huo. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 143,265,000 zilitumika kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina katika mradi wa Mongoroma Seria uliopo katika kata ya Seria. Kazi zilizofanyika ni pamoja na upimaji wa sura ya ardhi, usanifu wa kina, matayarisho ya gharama za ujenzi, tathmini ya rasilimali maji, tathmini ya awali ya mazingira, utafiti wa udongo na masuala ya jamii. Mheshimiwa Spika, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bwawa la Mongoroma Seria ulibaini kuwa bwawa hilo lingegharimu shilingi bilioni 4 kwa wakati huo. Aidha, bwawa hilo lingekuwa na uwezo wa kumwagilia zaidi ya hekta 3,000 na kunufaisha zaidi ya wakulima 12,000 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, matumizi ya binadamu, unyweshaji wa mifugo na wanyama pori pamoja na ufugaji wa samaki katika vijiji vya Mongoroma, Seria na Munguri. Mheshimiwa Spika, serikali iko katika mchakato wa kufanya tathmini ya kina kwa miradi yote ya umwagiliaji nchini ili kubaini thamani ya fedha, ubora wa miradi na mahitaji halisi ya uboreshaji, uendelezwaji na kuchagua miradi michache kwa utekelezaji wa ujenzi kwa miradi yenye tija, matokeo na manufaa makubwa kwa wakulima na taifa kwa ujumla. Aidha, baada ya tathmini hii na kutegemea upatikanaji wa fedha, serikali itahakikisha bwawa hilo na skimu zingine zitajengwa.
Mheshimiwa Sanda, tafadhali. Nilikuona.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na nitumie fursa hii kushukuru majibu ya serikali. Sambamba na hayo, nina maswali mawili ya nyongeza. Namba moja, ni miaka 9 sasa toka tumeingiza zaidi ya milioni 143 kwenye mradi huu na hakuna ambacho kimeweza kuwa realized mpaka leo. Ukichukua faida ambazo tungezipata kwa mradi ule, watu 12,000 kunufaika, tungekuwa kwa mwaka tunapata zaidi ya bilioni 50. Mpaka leo tunazungumzia miaka 9, tungekuwa tumetengeneza zaidi ya bilioni 500. Ukiangalia hii opportunity cost peke yake, acha multiplier effect ya kipindi cha uchumi wa viwanda na mazao ambayo yangetokana na matokeo yale ya pale ya kwenye mradi ule, tungekuwa tumepiga hatua kubwa sana kwa wananchi wa Kondoa. Je, ni lini sasa serikali itafikia hatua ya kuweza kufanya hii tathmini ya kina na hatimaye kukamilisha mchakato mradi huu utekelezwe? La kwanza. Lakini swali la pili, ili Mheshimiwa Naibu Waziri uweze kujiridhisha na fursa iliyoko kule, fursa kubwa sana, ni lini sasa mimi na wewe pamoja na wataalamu wako tutaongozana tuende pale Mongoroma tukaone nini kinaweza kufanyika kwa haraka zaidi? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo mawili muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo. Mheshimiwa Mgumba, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge Edwin Sanda kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua kwamba huu mradi umechukua muda mrefu zaidi ya miaka 9 na hela pale tumeshawekeza, ni lini sasa kwamba tunaweza kuharakisha huu mchakato?
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kwanza kumhakikishia Mheshimiwa mbunge pamoja kwamba sijafika katika mradi huu, lakini viongozi wetu, wahandisi wetu wa kanda ya umwagiliaji kanda ya Dodoma tayari wako kwenye mchakato wa kufanyia tathmini ya kina ili kubaini gharama halisi za sasa badala hizi za miaka 10 iliyopita, ili kuingiza katika mpango kabambe wa umwagiliaji ambao tumeuaulisha ile sera ya mwaka 2013. Kwa hii ambayo sera ya 2018 mpya, mradi huu pia tunaenda kuutekeleza na tathmini itafanyika haraka iwezekanavyo. Lakini pili, kama nilivyojibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kafumu kwamba mradi mbadala au njia mbadala ya kutekeleza miradi hii mikubwa ni kutumia Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa sasa hivi, kwa sababu tunaondoka kwenye kilimo kile cha kujikimu, tuko kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo lazima sasa tuwekeze, ndio maana tumewaletea benki hii yenye riba rafiki kwa wakulima ili kwenda kuendeleza miradi mikubwa kama hii, kwa sababu ile ni benki ya kimkakati. Swali lake la pili, niko tayari baada ya bajeti yetu inayoanza kesho tarehe 17 na kumalizika tarehe 20, tuonane tupange, ikiwezekana tarehe 21, 22, mimi na wataalamu wangu tuko tayari kufika Kondoa ili kuja.